Hii ni Mkupa TV. Hakikisha unakuwa mtu wa kwanza kabisa kupata taarifa mbalimbali za kitaifa, kimataifa, burudani na michezo kwa kuwa mtu wa kwanza kusubscribe, kucomment, kushare pamoja na kulike Mkupa TV kwenye ukurasa wa YouTube.
Kwa jina anaitwa Salum Mohamed, natokea VETA Kipawa, Dar es Salaam. Ni mwanafunzi wa fani ya electronics. Katika mashindano niko kwenye upande wa IoT na kwenye IoT niko kama mshiriki kutokea VETA. Kitu ambacho natamani kuachieve la kwanza ni kwamba ni kushinda, hata ila japo hata kama sijashinda nitakuwa nimegain knowledge, alafu nimepata experience nini, ni wapi nililose na wapi nilikosea. Najua ni step mojawapo ya mimi kunifanya hata next round kwamba naweza nikaingiaje. Kitu chengine natamani kwa, yani nikitoka hapa kwamba imenipa motisha zaidi kuendelea na project zangu ambazo zinahusiana na masuala ya IoT ambazo nilizianza na bado zinaendelea, ni zimestop tu kwa sababu ya mashindano, lakini natamani nikirudi kwamba niendelee zifanyie kazi. La kwanza nipende kusema kwamba kwenye jamii bado tuna matatizo mengi na maendeleo ya teknolojia, ukuaji wa hizi agents mbalimbali kama GPT zinaweza kumsaidia mtu kupata knowledge ambayo yeye kwa maisha yake ikamtatulia changamoto moja au nyingine. La kwanza niweze kusema, kwanza nipende kuwapongeza taasisi inafanya kazi nzuri ya kuandaa hizi mashindano, ila kitu ambacho ningependa kisife waendelee kukiendeleza ili vijana wengine na wao wapate inspiration, wao wanapenda kujiunga kwenye mashindano. Ndo niseme ndo first time tunajiunga na World Skills, lakini imeonyesha kuna impact kubwa, vijana wamepata mwamko, waliokuwa walijiunga kwa kubahatisha wenyewe sasa hivi wanatamani sasa waweze kurudi kwa mwakani, kwa sababu amepata inspiration kwamba kinachofanyika kinamuinspire zaidi kuwa anapata knowledge mpya, anapata experience mpya katika maisha na ambayo ya maisha ya tasnia ya elimu, anapata knowledge mpya na anagain kitu kigeni. Kitu chengine ambacho naweza nachowasihi vijana wenzangu, tutafute elimu. La kwanza, tutafute elimu, na unavyoipata elimu jaribu kujiongeza au jaribu kuangalia extra tofauti na kile ambacho umepewa tu shule. Uzuri wake bwana, teknolojia inapoenda inaenda huko, kwa sababu sasa hivi tunaona nyumba, tuna smart homes, tuna nini, zile yote ni IoT. Kwenye mifumo ya kilimo tuna mifumo mipya ya kilimo ambayo inahitaji mtu awe anaweza kuintegrate na masuala ya internet ili kuweza kumonitor na kufanya zile command zote ambazo alitakiwa awe physical, basi through internet anaweza kuzifanya.
Hii ni Mkupa TV. Hakikisha unakuwa mtu wa kwanza kabisa kupata taarifa mbalimbali za kitaifa, kimataifa, burudani na michezo kwa kuwa mtu wa kwanza kusubscribe, kucomment, kushare pamoja na kulike Mkupa TV kwenye ukurasa wa YouTube.